Karibuni ndugu zangu katika Kristo Yesu, nyinyi ambao mnatufuatilia wakati huu katika kipindi hiki cha safari ya Kwaresma. Leo ikiwa ni siku yetu ya 7 katika siku 40 tulizopewa za kufunga, za kutafuta uso wa Mungu, za kuyafanya mambo ya matendo mema ili kusudi tuweze kumpendeza Mungu wetu. Ninayo furaha kukukaribisheni nyote ambao wakati huu umeungana nasi katika ibada hii ya tafakari ya neno la Mungu, tukiwa katika mwendelezo wa somo letu la imani, na ninayekuletea tafakari ya neno hili ni mimi Father Christian Nchimbi wa Kanisa la Mtakatifu Albano, kasisi msaidizi. Sasa kabla hatujaendelea mbele, tumshukuru Mungu, tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa wema na fadhili zako na upendo wako kwetu. Tumeendelea kuona jinsi ambavyo umetupenda, tena umetupenda upeo. Asante kuturuhusu wakati huu kuwa na nafasi na wewe, nasi tukishirikiana kama mwili wako. Tunakuja mbele zako Bwana tukiomba neema ya kufundishwa na wewe. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakusihi ukatujalie Bwana tuyajue mapenzi yako kwa kufunuliwa neno lako katikati yetu. Wewe peke yako waweza yote, nasi tumekutumaini wewe. Ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo Baba tunaomba kwa imani, sisi tutapokea kwa shukrani. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kama ambavyo tumekuwa na mfululizo wa somo hili la imani, lakini nilisema hapo awali kwamba somo hili ni pana sana. Tunapozungumza imani, maana yake tunazungumza maisha yote ya Mkristo, na tunahitaji kuwa na nguvu kubwa ya imani ili kuyafanya mambo makubwa ambayo Mungu anataka tuyafanye katika maisha yetu. Na nikasema basi tutaangalia zaidi imani inayokuwa, na tumekuwa tunaangalia hiyo imani inayokuwa katika vipindi vilivyopita hapo mwanzo. Tukaona kwamba kuna umuhimu wa imani yetu kukua. Yesu Kristo alifananisha imani kama punje ya haradali, akasema punje ya haradali, akatoa mfano kwamba inaweza ikapandwa, na ile mbegu itakapopandwa inakuwa katika hali ya kukua kwake, na mwisho inakuwa mti mkubwa ambao utakuwa unategemewa na ndege wengine wa angani, lakini pia hayawani ambao watakuja kutafuta kivuli chini yake. Akasema kumbe imani yetu inapokuwa si tu inafanya mambo makubwa, lakini pia inakuwa ina uwezo wa kuinua imani za watu wengine. Ndipo tuliona mfano wa kibibilia, tukasoma habari za Daudi baba yetu, ambaye tunajua ya kwamba Mungu alimpaka mafuta kama mimi na wewe tulivyokuwa wateule mbele za Mungu. Tumeitwa, tumetengwa kwa ajili ya Kristo, na kwa sababu hiyo sisi tuwapakwa mafuta. Na Daudi alikuwa amepakwa mafuta, akapewa ile imani ndani ya moyo wake, lakini ilianzia mahali padogo. Ilianzia wakati anachunga, wakati akiwa makondeni, akiwa anachunga kondoo wa baba zake. Huko Mungu alijidhihirisha kwake wakati alipokuwa akikabiliana na changamoto mbalimbali. Ilimpa ujasiri wa kuendelea kukua katika imani ile. Na anapokutana na Goliath, tunafahamu ile vita, sisi wasomaji wa Biblia tunajua ile vita ilikuwa imewachosha tayari wana wa Israeli, walikuwa wamevunjika moyo. Lakini Daudi anapofika anasimama katika imani ile ile ambayo alikuwa nayo, ambayo Mungu alimdhihirishia kwamba yuko pamoja naye, na hatimaye anamshinda Goliath. Baada ya kumshinda Goliath, tunaona taifa zima linarudishiwa nguvu, wanaingia vitani, wanashinda ile vita. Na hatimaye tunaona pia matokeo yake ni kwamba si tu imani ya Daudi inaongezeka, lakini vile vile pia Ana imani ya watu kwa Daudi inaongezeka. Akasema hii ni faida kubwa kwetu sisi kwamba sio tu imani yetu inaongezeka, lakini ile imani ya sisi kuaminiwa na watu wengine inaongezeka, na hili ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Lakini leo natamani tusogee kidogo hatua nyingine, kwamba kama imani yetu inaweza kukua, inaweza kuongezeka, nini mbegu yake, asili yake ni nini? Ni vizuri kujua. Ukijua ile asili ya ile mbegu, ile asili ya ile imani, utajua namna ya kuweza kuikuza, namna ya kuweza kuifanya iendelee kuongezeka. Maandiko matakatifu yanatuambia katika Warumi sura ile ya 12 na ule mstari wa 3. Warumi sura ya 12 mstari ule wa 3. Mimi nitasoma. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi. Na hapa ndipo napotaka ukamate. Kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa hiyo Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Rumi, anawaambia watu wanatamani kuona mambo makubwa, watu wanatamani kuona vitu vinafanyika katika maisha yao, wanatamani kuziona nguvu kubwa za Mungu, lakini anasema kwamba kila mmoja lazima afanye kwa kadiri ya imani, kwa kiasi, kwa kiwango ambacho Mungu amemgawia. Kumbe basi tunaona kwamba imani asili yake ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anatupa sisi kuwa na imani, anatupa sisi kumwamini. Lakini kumbe anapotupa, anatupa imani iliyo kama mbegu ambayo inapandwa, halafu sisi tuna kazi ya kuizalisha, ya kazi ya kuifanya ikue. Na maandiko mengine ambayo yanaweza yakatuthibitishia kwamba Mungu yeye ndiye tupae imani ni katika Efeso sura ile ya 2 mstari wa 8 na ule wa 9. Efeso sura ya 2 mstari ule wa 8 hadi ule wa 9. Anasema yale maandiko yanasema hivi kwamba kwa maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo nasema kwetu sisi wa Kristo, kila mmoja amepewa imani, kwa kuwa hata kufanyika kuwa wa Kristo ni kwa njia ya imani. Kwa hiyo Mungu ametufanya, ametuokoa kwa njia ya imani, na kwa sababu hiyo hakuna hata mmoja anayeweza kusema atainunua mahali fulani au atakwenda kuikuta mahali fulani, ila ni kipawa cha Mungu ambacho anakupatia. Kwa hiyo ndugu zangu, usije ukakaa ukasema kwamba wewe huna imani. Imani ipo, kwa sababu imani yako imeanzia kwa Kristo. Imani yako imeanzia kwa Mungu. Kwa hiyo yeye amekugawia wewe kiwango kile cha imani siku ile ambapo umekubali kuwa mtoto wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye kwa njia ya ubatizo wetu ametushirikisha kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ili kuanzia hapo sasa tujue kumtegemea, tujue kuendelea kujifunza kutoka kwake na kuendelea kukua kama vile ambavyo yeye mwenyewe Kristo aliweza kutuagiza kwamba tuweze kukua. Na anasema imani hii imetoka kwake, imekuja kwetu kwa njia ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia ya neno, inatoka kwa Mungu na inakuja kwetu kwa njia ya neno. Hili ni jambo la muhimu la kukumbuka sana. Ukisoma katika Warumi sura ile ya 10, Warumi sura ile ya 10 mstari ule maarufu kabisa wa 17 ambao mara zote tumekuwa tukijifunza kwao. Mstari wa 17 katika waraka ule kwa Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 17. Anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia Huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Sasa sio tu kusikia tu neno lolote, kusikia neno la Kristo. Na hapa ni muhimu sana, kwa sababu kuna wakati mwingine tumepata shida sana katika kusikia kwetu. Tumesikia maneno yametoka kwa watu, yametengenezwa, alafu tukafikiri kwamba ni neno la Mungu. Wakati mwingine tuna shida, na leo sitaki kuzungumza sana kwa habari ya kusikia, lakini natamani kuzungumza kwa habari ya nini tunachokiamini, kwa sababu kile kisichotoka kwa Mungu ni hatari kwa maisha yetu. Kile kisichotoka kwa Mungu ni hatari kwa ukuaji wa roho zetu. Kwa hiyo kumbe basi sisi Wakristo tunatakiwa kujua kwamba imani inatoka kwa Mungu, na ni kutoka kwa Mungu peke yake. Tunapolipokea neno linalotoka kwa Mungu ndilo linaweza kutuongezea imani. Nikupeni mfano mmoja ambao ulikuwa ni wa mtu ambaye alikwenda kwa Yesu Kristo, anatamani Mungu Yesu afanye kitu fulani. Angalia katika Injili ya Luka, ukisoma katika Injili ya Luka sura ile ya 8, tutasoma habari za mtu huyu ambaye tunataka kujifunza jambo kutoka kwake. Sura ile ya 8, mstari ule wa 40. Mstari ule wa 40 nitasoma wa 40 hadi wa 42 na kisha nitasoma mstari wa 49 na wa 50. Neno la Mungu linasema, basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribia kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani mwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana wa pekee, umri wake umepata miaka 12, na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Natamani uangalie habari hii, alafu utajifunza kitu kwamba imani inakuja kwa neno la Kristo, lakini inaweza ikauawa kwa maneno ambayo hayakutoka kwa Kristo. Huyu bwana ambaye anaitwa Yairo, na tunaambiwa alikuwa ni mkuu wa sinagogi, alipata changamoto, na alipokutana na changamoto, binti yake yuko kufani, akaona mahali pekee pa makimbilio yake ni kwa Kristo. Kwa nini alienda kwa Kristo? Kwa sababu alishasikia habari ya Kristo anayeponya, Kristo anayeokoa, Kristo anayehuisha, na anakwenda kwake akiwa na hakika. Na ndio maana alipofika kwa Yesu Kristo alianguka miguuni pake, akamuomba, akasema, naomba tafadhali uje nyumbani kwangu, binti yangu hayuko katika hali ya kawaida, ninahitaji msaada wako. Ndugu zangu, Yairo alikuwa na imani. Imani yake ilitokana na kumsikia Kristo, kusikia habari za upendo wa Mungu katika maisha yake kwa njia ya Kristo. Na Yesu anakubali, anaondoka, anakwenda. Lakini hapo katikati tunaambiwa ya kwamba makutano walimsonga, na katika wale waliomsonga kulikuwa na mtu mwingine hapo alikuwa na shida zake. Yule mama ambaye ametokwa na damu miaka 14. Na kwa sababu hiyo basi, na maana kuna muda ulipotea hapa, muda ulipotea hapa, lakini bado safari ilikuwa inaendelea. Yesu akiwa na Yairo wanaelekea kule nyumbani. Lakini sasa sikia, nataka uangalie kitu kingine hapa. Mstari wa 49 anasema alipokuwa akiyanena hayo, maana yake alikuwa anazungumza kwa habari ya yule binti aliyokuwa ametokwa, mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu miaka 14, alikuwa anazungumza jinsi alivyoguswa. Sasa wakati anaendelea kuzungumza, Biblia inatuambia alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
Amekuja mtu ana ujumbe, anamwambia Yairo ambaye alikuwa amekwisha kupokea uponyaji wa binti yake, anakwenda kuushuhudia kwa sababu yule aliye na uponyaji yuko pamoja naye. Analetewa habari, anaambiwa binti yako amekufa, usimsumbue mwalimu. Sasa angalia jibu la Bwana wetu Yesu Kristo. Anamsaidia Yairo kabla hajafuta kile ambacho alikuwa nacho. Yesu akamwambia, lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye atapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wakati tunaposoma Biblia kuna baadhi ya vitu unaweza usivielewe vizuri, lakini Mungu ni Mungu aliye na msaada kwetu sana. Yairo alikuwa ameamini. Yairo alikuwa amepokea uponyaji kwa ajili ya binti yake, na ndio maana alikuwa hana mashaka, akamwendea Yesu. Lakini angalia, viko vitu vinatusumbua mara nyingi, ni habari tunazozisikia ambazo mara nyingi huvunja imani yetu, habari ambazo hazitoki katika kinywa cha Bwana. Huyu alileta, alikuwa ni mjumbe, alileta neno la kweli, hakusema uongo. Alimletea kumweleza situation iliyokuwa nyumbani. Ni kweli binti alikuwa amekufa, lakini Yesu Kristo anataka kutufundisha kwamba hata kama kuna mambo yanaendelea katika hali ambayo hatuielewi, tunahitaji kubaki katika imani ili kumruhusu Mungu kuyafanya yale ambayo sisi hatuwezi kuyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimesema kipindi hichi cha Kwaresma ni muhimu sana tuzungumze kwa habari ya imani, kwa sababu kuna mambo ambayo tumeshindwa, yako yaliyoshindikana. Tunasema kabisa katika akili zetu haya tumeshindwa, lakini kumbe Yesu anasema hapana, hatupasi kuwa na hofu, tubaki kuwa na imani, na tubaki kuwa na imani ambayo itaendelea kukua ili kusudi tuweze kushinda adui zetu. Neno la Kristo hutujenga katika imani. Tunapobaki kumwangalia Kristo, tunapobaki kuendelea kukiri kile ambacho tunaamini ni kweli, inatujengea ujasiri wa kuona matendo makuu ya Mungu. Huyu baba alipoendelea kudumu katika kuamini, alienda kuona binti yake anafufuliwa, anashuka, anarudi tena kwenye uzima. Na mimi na wewe tukiendelea kubaki katika imani, imani yetu ikiendelea kukua bila kusumbuliwa na maneno. Inawezekana madaktari wametuzungumzisha, inawezekana hata wataalamu wa uchumi wametuzungumzisha, wala saikolojia wametuzungumzisha, na maeneo mengi katika maisha yetu tumezungumzishwa. Ibilisi amesema na sisi mara nyingi, shetani ametuletea habari ambazo si za kweli na zimetuondoa katika imani. Mungu atupe neema leo hii tunapotafakari katika kipindi hiki na tunapoendelea na Kwaresma hii, tupewe nguvu ya kuweza kuamka, kutokukubali kupotoshwa na kitu ambacho hakikutoka kutoka kwa Kristo. Kumbuka Yesu Kristo alipojaribiwa, moja katika jambo, katika jaribu ambalo Ibilisi alikuwa anataka kulitumia ni kuliondoa au kulipotosha neno la imani ndani ya Kristo. Na Yesu alishinda kwa sababu alikuwa na ile nguvu ya imani iliyokuwa ndani ya neno ambalo lilikuwa ndani yake. Angalia, Shetani alimwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yaamuru mawe haya yawe mkate. Lakini Yesu alimwambia, mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila nataka uangalie, kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, natamani sana, ni maombi yangu kwa Roho Mtakatifu kwamba atutembelee katika kipindi hichi cha Kwaresma. Tudumu katika kutaka kusikia kutoka kwa Mungu. Tumesikia mara nyingi vitu vingi, tumesikia kutoka kwa wataalamu, tumesikia kutoka kwa ulimwengu, kwenye vyombo vya habari, ulimwengu una nguvu sana. Tumesikia kutoka kwenye nafsi zetu wenyewe. Huko tumejikuta imani yetu kwa Mungu imepungua. Tunahitaji kuiona imani yetu inaongezeka kwa kusikia kutoka kwa Mungu, kwa kusikia kutoka kwa Mungu. Yairo anatupa mfano. Alikuwa amelitega sikio lake, ameuelekeza moyo wake kwa Kristo. Mimi na wewe tuelekeze moyo wetu, tuelekeze masikio yetu kwa Kristo. Tusisikie ulimwengu unataka nini, au wakuu wanataka nini, au watu ambao wamejivalisha mavazi ya kondoo lakini ndani wao ni mbwa mwitu, wanataka nini? Lakini tuangalie Kristo katika maisha yetu anataka nini. Neno lake lipo na yeye anaweza kutupa lile neno ikawa nguvu yetu, ikawa imani, ikatujengea imani, nasi tukayaona matendo yake makuu ya ajabu. Hivyo ndugu yangu, katika kipindi hiki tuombe sana neema ya Mungu itusaidie kuwa na uwezo wa kusikia, kwa sababu neno la Mungu ndilo linalotuletea kuwa na nguvu inayoongezeka katika imani. Hivyo hili liwe ni fundisho letu leo, na Mungu atujalie neema yake. Mimi na wewe tunapojifunza jambo hili, basi utukufu wa Mungu kapate kuonekana, tutengenezwe kwa upya, tufanywe kwa upya, halafu tumzalie Mungu matunda. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa nafasi hii uliyotupatia ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Yamkini Bwana tumealikwa mahali sehemu na sehemu mara nyingi, tukapewa na nafasi katika viti vya mbele katika karamu na vitu vingine, lakini Bwana unapotualika katika karamu yako, wewe unatulisha chakula kilicho chema. Nakushukuru Mungu kwa neno hili ambalo Bwana umeliachilia kwa kanisa. Nami naamini kabisa ni wewe ambaye Bwana utamgusa kila mmoja aliyelisikia, ili neno hili likafanyike kuwa mwili, ili maisha yetu yakabadilishwe, ili maisha yetu Mungu yakafananishwe na maisha yako. Wewe utupae imani, tujalie Baba wa mbinguni, kwa njia ya neno lako, kwa njia ya mashauri unayoyafanya na sisi, kwa namna tofauti tofauti, kwa njia ya wazi na kwa njia ile ya siri, basi kila mmoja apate neema ya kukujua na kukuelewa. Imani yetu ikikua, matendo makuu yako Mungu yatendeke katikati yetu, nasi tukapate kuona nguvu na uweza wako na utukufu wako ukishuka na kukaa nasi siku zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.